Bwana Yesu asifiwe. Biblia ni pana na kubwa na ina mambo mengi, lakini mambo yaliyoandikwa kwenye Biblia ni yale mambo ambayo tunayaishi katika hali ya sasa. Haleluya, hayabadiliki. Haleluya. Mambo ambayo aliyatenda kipindi hicho cha nyuma ndio hayo yanayoonekana sasa hivi. Haleluya. Kwa mfano sasa hivi wimbi lililopo kubwa, tunaendelea kuwaombea watoto wetu na kuwaasa na kuwaambia. Haleluya. Pinga Kristo amekuja. Na hii kitu inaanza kuanzia mashuleni, haleluya, mpaka vijana wetu wanaenda kuangamia. Lakini kwa kuwa yuko Mungu aitwaye Mungu, tutaendelea kuwaombea, tutaendelea kuwaonya na tutaendelea kuambia. Haleluya. Kuna wimbi limekuja, lilikuwepo toka zamani likifukuta, lakini siku zote huwa nasema kwamba Mungu akiamua kufichua kitu kwa wakati wake mwenyewe anafichua. Wimbi la ushoga na usagaji, haleluya, ni kitu ambacho tunatakiwa tukizungumzie, tuongee na vijana wetu ili wasiweze kuathirika. Haleluya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetrendi sana kwenye mitandao, makanisani ni vizuri tukakizungumzia. Haleluya. Naona kwa upande wa Tanzania Waziri Mwakyembe aliweza kukutana na waandishi wa habari, aliweza kukutana na wachungaji, haleluya, akaweza kuzungumza nao na kuona hali halisi ilivyo mbaya kwa watoto wetu wanapokuja. Haleluya. Shetani anataka kuteketeza kizazi. Haleluya. Kwa nini uruhusu ndoa ya jinsia moja? Haleluya. Na wakati Mwenyezi Mungu ameumba jinsia ke na me waweze kuoana na kuweza kupata mtoto. Haleluya. Inaonekana namna gani shetani ameingia katikati, anajaribu kutaka kuangamiza kizazi. Haleluya. Kwa hiyo tuna mambo ambayo yalikuwepo huko nyuma kwenye Biblia na ndio yanayotendeka. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka na mimi nilikuwa Dar es Salaam, ilikuwa ni mwaka 2007 na 7 na 8, 2006. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa chuoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo ulikuwa ukienda unakutana nao mashoga. Hakika inasikitisha, inatia simanzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wimbi hilo ndio wazungu wanataka lisambae Afrika nzima. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwanzoni wao Mungu aliwatumia kwa kiasi kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi imekuwa vice versa. Mungu anatumia sana Waafrika. Bwana Yesu asifiwe. Waafrika wengi wanatoka huko Afrika wanaenda kulihubiri neno la Mungu nchi za nje, na wanahudumia wale wazungu katika kiwango cha ajabu. Sasa ili waharibu, wanaamua kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa Dar es Salaam mwaka 2006. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaona hali halisi. Unajua nilikuwa nimetoka mikoani, vitu kama hivi vilikuwa vipo. Kwa hiyo nikaona hali halisi ya wale mashoga, inasikitisha. Inasikitisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila haja ya kuambia watoto wetu wasikubali vitu kama hivyo, wasivutwe, wasitamani, kwa sababu wakati mwingine wanavutwa na pesa. Wanavutwa na nini? Na pesa. Kwa hiyo wasitamani hizo fedha ambazo sio za halali, wasitamani utajiri wa muda mfupi, wanaenda mwisho wa siku wanaharibiwa. Tuambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji kuambia, sababu mwisho wa siku akifanyiwa kitu kama hicho, kule nyuma kwenye sehemu ya kujisaidia kunakuwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa kwamba wanatembea wameweka pads. Bwana Yesu asifiwe. Na ni taulo za kike kwa wale ambao hatuelewi. Sasa taulo za kike anatakiwa aweke mtoto wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Naongea tu kwa wazazi, niongee tu kwa uwazi. Taulo za kike anavaa mtoto wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa kwenye siku zake za mwezi. Lakini zinageuka anavaa mwanaume anaweka, kwa sababu kule kunafika mahala kunavuja, kuna chama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuumba kule kwa kazi nyingine, na wewe unamtumia kwa kazi nyingine. Na mbali na hivyo, huyu anayefanya vile naye kuna magonjwa atayadapt, atayapata kutokana na ile njia ya nyuma. Hiyo sio njia halali ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwakemee. Mungu ameniumba wa kike ni wa kike tu. Haleluya. Mimi ni mtoto wa kiume, nataka nijifanye niwe wa kike. Mungu ameniumba wa kiume. I have to stand as gentleman, si ndio? Haipendezi. Haleluya. Na ndio maana mkoa wa Mara wanaipinga sana hii kitu. Wamekuwa kipaumbele.
Nimeipenda. Haleluya. Lakini tuendelee kuombea watoto wetu na pia tujue kuna vitu kama hivi vipo vinatokea. Haleluya. Mwisho wa siku wanafika wanataka waoane wakae. Sasa wakiona wakikaa watazaa watoto. Kama ni wa kike na wa kike watazaa watoto, hawataweza kuzaa, si ndio? Haya, wa kiume na wa kiume watazaa watoto, hawataweza kuzaa. Tunatengeneza nini? Ndio tukachukue watoto kupitia kwenye njia ambayo sio, tuje tuwalee. Huyu mtoto atanisikiliza. Yaani hana ile inborn. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kile kitu wazazi tunapokuwa tukijifungua, unapozaliwa, mtoto anapozaliwa tu, manesi wao wanamchukua wanakuwekea hapa kifuani. Wanakujengea adoption kwamba kuna umamaizi unafanyika pale. Sasa yule anayezaliwa kwenye kile ki placenta inasikitisha. Kwa hiyo hata kuwa na ile hofu wala nini, na utamlea ndio sawa, ametokana na labda ni mimi na mimi tunaishi, lakini bado sio. Tusiwafiche watoto tukajua kwamba huyu ni mdogo, tuambie. Haleluya. Tusiashumu kwamba huyu mtoto ana miaka 12. Haleluya. Ana miaka 9. Tunatakiwa tumueleze, tumwambie na madhara ya kufanya hivyo ni yapi. Maana mashuleni primary wanafanya vitu hivi. Kwa hiyo dunia imeharibika. Tukiwa kama wazazi tuna kazi kubwa ya kufanya. Na mambo haya tuelezane wapi? Tuelezane humu humu makanisani. Haleluya. Mbali na kuimba na kuabudu, ni haya ambayo yanatokea pia tunatakiwa tuyafahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata mashuleni huko wako primary wanasema wanapeana ishara watoto kwamba tunaomba ruhusa kwa mwalimu, naomba niende chooni. Akienda chooni anamkuta na mwenzake chooni. Wanaendelea. Tunatengeneza kizazi gani? Sicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari ya Lutu kwenye Biblia inaonyesha kwamba walikuwa wakifanya hivyo kipindi cha nyuma. Ndipo Mungu alivyokasirika akaamua kuwateketeza kwa kutumia Sodoma na Gomora. Lakini kabla hajateketeza, Mwenyezi Mungu aliwaonya. Bwana Yesu asifiwe. Na hata malaika walipokuwa wamekuja kwenye mji wa Ibrahim, haleluya, mji wa Lutu, Bwana Yesu asifiwe. Walipofika pia wale malaika walikuja kama wanadamu, haleluya. Kwa hiyo kwa kuwa walikuwa wamezoea zile tabia zao chafu, Bwana Yesu asifiwe, walianza kunyemelea kwenye ule mji ili waweze kuendelea na mambo yao waliokuwa wakiyazoea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliwaambia, naomba muwe na nidhamu, nimepokea wageni hawajakaa hata siku moja, hamwajui, mmeanza kuwanyemelea. Alikasirishwa na hicho kitu. Sasa hilo wimbi limekuja kujitokeza katika hali ya sasa. Kwa hiyo tukiwa kama wazazi walezi, tunahitaji kukaa na watoto wetu kuwaeleza Bwana Yesu kwamba hali ya kidunia si nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na tunatakiwa tuzungumze wapi? Maeneo kama haya makanisani, ili ujumbe uweze kufika na kuenea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mpinga Kristo amefika kwa namna nyingi ambayo anaiona inafaa, na wanavianza vikiwa vitoto vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Vikiwa vitoto vya primary, sekondari, mpaka wanakuwa wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kitu cha kukikemea na cha mbali na maombi, ni cha kukikemea na cha kuwaambia vijana wetu kwamba Mungu hapendi hivi. Lakini naamini ya kwamba yuko Mungu aitwaye Mungu, anaona hiki kinachotendeka, amekaa kimya, lakini ana mikakati anaifanya, anakitendea kazi. Tuendelee tu kupiga magoti, kulilia hili wimbi na hii hali iliyopo, Mungu aweze kuwapiga na kuwapiga ili waweze kubadilika na hiyo hali. Haleluya. Na ndio maana anawapiga, haleluya, kwa sababu wanafanya vitu ambavyo ni vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na hili lingine iliyokuwa imeenea Brazil, wako kwenye soko kubwa, wako wengi na wanalindwa na maaskari. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakaamua kumwabudu shetani, wakatengeneza sanamu ya kishetani, wakaamua kuiabudu. Ndio maana nasema huyu Mungu yuko anaona na ni Mungu asiyechelewa. Kesho yake walipigwa mafuriko ya ajabu ambayo hayakueleweka. Kila kitu kilisombwa na walikufa. Klipu ya pili ikaonekana wako wakimwabudu Mungu, wakimwomba Mungu msamaha, wanaomba rehema. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomba rehema. Kwa hiyo acha mikakati yao iendelee, lakini tuendelee kusugua magoti tukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa pia kujifunza. Tunaomba maombi ya rehema, tunaombea rehema. Shetani amewaingilia. Kwa hiyo tunaomba maombi ya toba kwa ajili yao. Wanaweza wakawa ni wachache, lakini Mwenyezi Mungu anasikia zile sauti zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasikia, Hajakaa kimya. Ndio maana najaribu kuonyesha kwa namna moja au nyingine kwamba hichi kitu hakiwezekani, mnakifanya mnakilazimisha, nitawapiga na anawapiga. Haleluya! Kwa watafika mahali watakata tamaa na watafika mwisho. Kikubwa tuwaombee watoto wetu na tuendelee kuambia. Haleluya.